Baba, nifanye je? Mbona hili linakuwa vizito sana kwangu? Sasa nifanye je? Huko mtumishi wa Mungu atakuonyesha namna ya kufanya. Kwa sababu hakuna jambo lenye linaweza kufikia mtu wake kama Mungu hayamuoneshi, halitafika. Na wakati kuna mara tunapataka shida, hatubaki nafasi zetu. Wakati tunapata shida, wakati magumu inakuja, tunaanza babaye, njoo hiyo kuogopa, unaanza tetemeka. Niende kwa nani? Nikimbilie kwa nani? Nani atanisaidia? Kwa hiyo magumu niko nani? Unaanza tetemeka. Lakini Musa aliwaambia, msiogope, mubakie nafasi, msitoke. Msitoke. Aliona mioyo ya wana wa Israeli jinsi ilikuwa na kufa. Mpaka wakafika kwa hatua ya kwanza kuchunga wengine ni Mungu aanze kuabudu. Mungu wako anakao, Mungu wako atutendee. Na watu wengine kule ndio vile viko. Wakati ya matatizo. Ile wakati wanashindwa kubakia kwenye nafasi, wanaanza kuwaweka kwa kanisa. Leo alikuwa kwa kanisa, hapa kwa profeti. Hapa kwa na profeti zetu. Kwa hiyo kanisa waonani. Njoo ile kutokubakia plus. Yeye wanaanza kwenda kwa kanisa ya Yesu. Kule kuko moto. Kule kuko kwenye kuko mambo yenyewe nakumbuka kuna moto sana. Hata kuplus. Yaani woga unamfanya asibakie na msimamo. Woga unamfanya atoke kwenye msingi wa imani. Jaribu hiyo uko nayo usifike kutoka kwenye msingi wa imani. Sababu Biblia inasema nini itakutenga na upendo wa Kristo? Ni magonjwa, ni kifo, ni kukosa kazi, ni kukosa ukweli, ni kukosa mtoto. Hakuna kenye kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo. Kama hakuna kenye kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo, kwa nini haupati nafasi yako? Kwa nini hauna msimamo wakati wa matatizo? Uko unaona unakimbia, uko unatafuta msaada nafasi zingine? Hapana. Leo Roho Mtakatifu anataka kututangazia tusiogope, tubakie tuna nafasi zetu pale ambapo Mungu alikuchagulia kutumikia, tumikia mpaka pale. Hata vita vinainuka namna gani, funga sentiri, funga kamba, usiogope, usibabaike. Kwa sababu hao maadui wenyewe tuko tunaona leo hatutawaona tena. Wana wa Israeli najua wakati waliwaambia hili neno walipata tena nguvu. Ndio vile kumbe hao wenyewe wanatupata hatutawaona tena, bali sisi hatutawaona tena. Kweli bali wenyewe walikuwa washaanza kubabaika, wanaanza kutetemeka tena na roho zinarudi. Iko sasa wakati uko mkilio, uko na ndio kiasi mtu anakwambia binafikaka na si ndio njia. Huyu anaenda kupumzika. Si wenyewe tunawekea mateso, kaza roho hata ulie hautamrudisha tena. Kama mtu anakwambia neno kiroho unasikia roho inashuka. Kumbe hata ni wewe sitamrudisha tena. Na wakati unapata kilio hauna na mtu wa kufariji. Unaona sasa hapa nakufa na mimi tunakufa. Mimi wakati huko mzuri unapata mtu akiwa kutia moyo, unasikia kama Mungu anakuja. Na mwenyewe anakutiaka moyo wakati wa matatizo ni Mungu tu.
Amen.
Mwanadamu anaweza pia kukutia moyo, mehana na msaada wa kukupatia. Hakuna wala kutia moyo ataenda. Na ule mtabakia naye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ndio mwenye utabakia naye. Na wakati unaona mambo yanakangana, usiogope, usitetemeke, usitafuta kutafuta ile miungu ya kuabudu. Kuna kitu wa mingi kulia wakati wa shida. Uko na kunazo. Oh, mimi niko na dawa, fanya hivi utasaidiwa, hii magonjwa ndio pone kwa fanya hivi. Hapana. Ile yote ni boga bila ya ile yote. Boga ya adui wa imani. Wewe waoga wote mbinguni hawataingia. Ni kama uko na roho usitaingia mbinguni. Na kama mtu kitaka kufanya kitu kibaya kitu unataka kuoga na mashaka. Kanitaweza. Ukisema tu nitaweza deja na na hata ulikuwa kuweza pale deja shindwa. Hata ulikuwa kuweza, hata maprofesi watu wanafanana. Ukishatia tena mashaka Yesu ni Mungu yuko ndio mwenyewe anasema. Wewe anza tu acha kufanya profesi. Ushaelimisha. Ushaelimisha mashaka. Mungu ana mashaka. Mungu wetu hana wa mashaka, atabakia mpaka Mungu. Kama Kristo alivyowapigania wana wa Israeli, anamwambia Musa, wewe waambie wasiogope. Mimi Mungu nitapigana kwa nafasi yao. Mimi Mungu nitawatetea. Nao Wamisri wenye wanaona leo hawataonaka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile vita vyenyewe unaona leo, ile magumu yenyewe unaona na shida kwako. Leo hautaiona tena. Leo ile matatizo Mais hii saison, kama kweli ni Mungu mwenyewe aliambia kama na Misri hivi, wewe mwambie Musa. Musa sina yeye pekee ndio alisema ile maneno. Jua Bwana zinanyana toka naenda ongea na Mungu. Anarudia, anakia kuona Misri.